Nasema furahini kweli Bwana yu karibu. Tena nasema furahini kweli Bwana yu karibu. Tena wasiwasi juu ya kitu chochote, kwa sababu mwombeni Mungu mahitaji yenu. Furahini, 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 furahini katika Bwana. Furahini, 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 furahini katika Bwana. Tena nasema furahini kweli Bwana yu karibu. Tena nasema furahini kweli Bwana yu karibu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wakristo wapenzi, leo ni Jumapili ya tatu ya kipindi cha Majilio. Jumapili hii ya tatu katika maneno ya kanisa na lugha ya kanisa inaitwa Gaudete Sunday. Na inapoitwa Gaudete Sunday, maanake ni Jumapili ya furaha. Jumapili ambapo tunaalikwa na Mama Kanisa tuwe watu wa furaha na watu ambao Mungu ameshawaondolea hofu na machungu mengi katika maisha yetu, na inaashiria kwamba Mungu yuko pamoja nasi, na anapokuwa pamoja nasi anatupa furaha ambayo tunahitaji kama wacha wake. Basi tuombe msamaha wa dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
E Mungu, unatuona sisi taifa lako tukingojea kiaminifu sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu. Tunakuomba utujalie tuweze kuzifikia furaha za wokovu huu mkubwa sana na kuziadhimisha daima kwa ibada kuu na shangwe, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Unitume mimi, unitume mimi Bwana. Unitume mimi, unitume mimi Bwana. Mimi nitakwenda kulitangaza neno lako. Mataifa yote yakusikie, yakufuate. Unitume mimi Bwana, unitume mimi. Shambani mwa Bwana. Watenda kazi. Unitume mimi, unitume mimi Bwana. Unitume mimi, unitume mimi Bwana. Mimi nitakwenda kulitangaza neno lako. Mataifa yote yakusikie, yakufuate. Unitume mimi Bwana, unitume mimi.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Nabii Sefania. Imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote. E binti Sayuni, Bwana ameziondoa hukumu zako. Amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako. Hutaogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope, e Sayuni, mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atafurahia kwa kuimba. Nitawakusanya wanaosikitikia mkutano wa ibada, hao waliokuwa wa kwako. Hilo ndilo neno la Mungu. Wimbo wa katikati, maneno ya kiitikio: paza sauti, piga kelele,
Paza sauti, piga kelele.
Maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Piga sauti, piga kelele, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Paza sauti, piga kelele, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako.
Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa. Bwana, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Paza sauti, piga kelele, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Mshukuruni Bwana, liteni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa. Litajeni jina lake kwa kuwa limetukuka. Litajeni jina lake kwa kuwa limetukuka. Paza sauti, piga kelele, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yako. Paza sauti, piga kelele, maana Mtakatifu wa Israeli ni mkuu.
Somo la pili.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Ndugu zangu, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Hilo ndilo neno la Mungu. Shangilio. Roho wa Bwana yu juu Amenituma kuwahubiri maskini habari njema.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku ile makutano wakamuuliza Yohane Mbatizaji, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishitaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Basi watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwaza waza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza ukanda wa viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake. Naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Nyasaye ber sejete. Yeah. Ngai ni museo mavina onthe Ngai ni mwega ebe cionthe. Mna furaha? Naona mbona naona wengine mnanuna, mna furaha? Mna furaha kweli? Leo ni Jumapili ya furaha. Gaudete Sunday ni Jumapili ya furaha ambapo sisi sote tunaalikwa kufurahia. Na tunapoalikwa kufurahia na mama kanisa, tunajua ndio maisha. Kuna kupanda na kufanya nini? Kushuka. Maisha yana furaha na machungu. Lakini leo hii tunazika machungu, tunaweka yapi juu yetu? Furaha. Kwa hivyo angalia mwenye umekaa naye ana smile hata kama amejifunika na mask.
Wakristo wapenzi, tunapoendelea kutafakari leo hii masomo yetu ya siku ya leo, somo la kwanza linakuja kwetu kutoka kitabu cha nabii Sefania. Sefania anatuambia, imba e binti Sayuni, piga kelele e Israeli, furahi, furahi na kushangilia kwa moyo wako wote, e binti Yerusalemu. Rejoice, rejoice in the Lord. Kwa watu wa furaha, kwa sababu Mungu ameshakuchagua, na Mungu ambaye amekuchagua amekuteua uweze kuwa na furaha maishani mwako. Mungu ambaye tunaabudu ni Mungu wa furaha. Mungu tunayeabudu si Mungu wa machungu. Mungu ni Mungu wa furaha. Sio Mungu ambaye amejaa huzuni, sio Mungu ambaye hana furaha, bali kwa sababu yeye furaha inatoka kwake, anataka sisi walimwengu, sisi watu wa dunia hii tuweze kupata furaha hiyo kutoka kwake. Ni kwa nini tunafurahia? Ni kwa sababu Mungu ameziondoa hukumu zake juu yetu. Sefania anatuambia hivi, somo la kwanza, Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako. Vitu vingapi tunafurahia zaidi? Hukumu ambayo imewekwa juu yetu, the judgment that has been leveled against us, Mungu ameshaiondoa. Na anapoondoa hukumu hiyo, tunabaki kuwa watu wa furaha. Sijui kama mmewahi enda huko gerezani, mwingie tu gerezani pale, mwangalie wafungwa na uone wale wafungwa ambao rais akitangaza kwamba waachiliwe waende. Mwangalie furaha ya wale wanatoka na furaha ya wale wanabaki ndani. Inakuanga aje? Inakuanga nzuri ama inakuanga the same ama inakuanga kuna tofauti kubwa? Ndio hiyo tunaona sasa, tunapoondolewa hukumu hiyo tunakuwa na uhuru, uhuru wa wana wa Mungu. Na ndio maana Sefania anasema Mungu ambaye ametuondolea hukumu hiyo, basi tuna sababu ya kufurahia, tuna sababu ya kuwa na furaha kubwa na kumshangilia Mungu ambaye anatuondolea nini? Hukumu. Pili, Sefania anatuambia kwamba Mungu ameshatuondolea adui wetu. Adui wetu hayumo tena. Sisi tumebaki tukiwa uhuru na uhuru, na uhuru huo unatawaliwa na sisi wenyewe pasipokuwa na adui wetu. Adui anapokuwepo karibu na wewe, hata kupumua unashindwa. Mungu ni mwema. Ndio maana hata Waswahili wakaja na ule msemo wakasema panya, paka akitoka panya anafanya nini? Panya anahitaji hiyo freedom. Sasa lakini sisi sio panya, of course. Mungu ni mwema kila wakati. Sasa paka ambaye ametoka, paka ambaye anasumbua ulimwengu ni adui, ni yule mwovu, na Mungu ameshamuondoa na kumweka mbali nasi. Anapoondolewa kati yetu na kuwekwa mbali zaidi na sisi, basi tunakuwa uhuru. Na ndio maana Sefania anatuambia katika somo la kwanza tufurahi na kushangilia. Na anatuambia tufurahi kwa moyo wetu wote. Vile mmekuja hapa katika misa hii, muwepo na furaha mkiwa wapi? Usifikirie nyumbani. Useme leo sijui nilifanya nini, nani atanifanyia hiyo? Usikanyage hapa na uko nyumbani. Ukikanyaga hapa na uko nyumbani, unajiondolea nini? Furaha. Mungu ni mwema. Angalia mwenye umekaa naye tena, unamuonaje? Anasmile ama amenuna kama amemeza kaimaji? Kwa hivyo tunaalikwa Wakristo wapenzi, tuendelee kuwa watu wa furaha. Sefania anatuambia vile alivyoambia wana wa Israeli wafurahi na kumshangilia Mungu mfalme wao, sababu karibu atawaondoa maadui wake kati yao. Wana wa Israeli waliteseka sana kwa muda mrefu.
Lakini Sefania alipoenda na kutoa unabii wake na kuwaambia, hey, msihangaike, hawa maadui mnaona kati yenu watafanya nini? Wataondolewa. Na nyinyi Mungu atawarejeshea furaha yenu na kuwa na uhuru wenu. Basi furahini katika Bwana na shangilieni Bwana huyo ambaye hajawasahau. Wakristo wapenzi, Mungu hajatusahau. Mungu yuko pamoja nasi na anataka tuendelee kuwa wake, kufurahia, kumshukuru yeye, kumshangilia yeye na kuwa wake katika yote. Katika somo la pili ambalo limetoka kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, Wafilipi 4, tunaona katika mstari wake wa 4 hadi 7 Paulo anaongea maneno haya akisema, furahini katika Bwana. Katika ile lugha ya kanisa Kilatini, inasemwa hivi. Mnataka kutafuna Kilatini kidogo? Wanasema gaudete in Domino sempre, sempre. Gaudete in Domino sempre. Maanake furahini katika Bwana kila wakati, siku zote furahini. Na tunaalikwa tuweze kuwa watu wa furaha, kushiriki katika furaha hiyo ya Bwana tukisema gaudete in Domino sempre. Tufurahi kila wakati. Unapoingia kanisani fanya nini? Furahini. Unapoingia katika jumuiya fanyeni nini? Unapoingia katika kwaya fanya nini? Nashangaa kuna watu wanaweza kuingia kanisani ni kama anapewa Peter Hubs. Kama alikuwa anaangalia mbele, mdomo unaangalia wapi? Nashangaa kuna watu wanaingia kumwimbia Bwana katika kwaya, na wanapoingia kwa kwaya, kama alikuwa anaimba tena, ile uchungu na machungu yamejaa ndani ya moyo wake. Kama alikuwa anaimba tena, unasikia anaimba soprano. Kama alikuwa anaimba alto, unasikia anaimba bass. Maanake huo uchungu unakuondolea ile furaha unapaswa kuwa nayo ndani yako kama Mkristo. Ndio maana Paulo anaambia hawa Wakristo wa Filipi, anawaambia gaudete in Domino sempre, furahini katika Bwana siku zote za maisha yenu. Hiyo ndiyo message ya Jumapili ya leo, watu wa furaha. Kuna wengine wakiingia kanisani wanasema leo ni father yupi yuko. Wakiona ni father yule hawataki, furaha inapotea. Mungu ni mwema. Wanasema sasa, Mungu si ungetuletea yule father mwingine, yule mwingine. Furaha yao iko kwa yule father mwingine. Mungu ni mwema. Yesu anatuambia kupitia kwa maneno ya Paulo kwamba furaha yetu inapatikana kwake. Furaha ya Mkristo imo ndani ya Kristo. Furaha ya Mkristo inapatikana ndani ya Kristo, haipatikani nje ya Kristo. Kuna watu wengi wanapanga kupata furaha, kama hii Krismasi wamepangia namna ya kupata furaha. Mungu ni mwema. Sasa sijui ule mpango nyinyi mko nao wa kutafuta furaha, yeah? Furaha halisi inapatikana ndani ya nani? Ya Kristo. Furaha ipatikani kwa kuchinja mbuzi. Furaha ipatikani kwa kufanya nini? Kula chapati sijui 15. Mungu ni furaha haipatikani kwa kuenda labda mahali fulani, unaenda unakaa huko mahali pa tulivu, na unakaa tu unajivinjari, unaweka miguu hivi, unanyoosha, unaweka miguu pale hivi, unasikia remote. Furaha ipatikani kwa sehemu mbalimbali za Kenya hii na nje ya Kenya hii. Furaha kamili ya maisha ya Mkristu, furaha halisi ambayo sisi Wakristu natafuta inapatikana ndani ya nani? Ambie huyo umekaa naye, mwambie furaha ipatikani kwa ile nguo ya fashion unapimia kwenda kununua.
Ndio maana tunaona Wakristo, somo la pili, Paulo anatuambia jamani, furahini, furahini katika Bwana siku zote. Iwe tuna maunga mingi ya ngano ya kwenda kupika machapati na mandazi ama hatuna, tuwe watu wa furaha. Mungu ni tuwe tuna kiatu kizuri wa mama ya Krismasi au hatuna, tuwe watu wa hata ile siku ya Krismasi itakapofika, unasikia mwenzako sasa ndiye anatoa manyoya ya kuku, jogoo mzito. Mungu ni mwema. Wewe ukiangalia ulichemsha zile mboga kutoka Kisii. Eh? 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 Wewe furahini katika Bwana. Furaha haipatikani katika vitu vya hapa duniani. Furaha inapatikana ndani ya Kristo. Na ndio maana Paulo anatuambia katika somo la pili kwamba furaha yetu tutakapoifurahia siku zote katika Bwana, basi sisi ambao ni wateule wake, basi hatutakuwa na mahangaiko. Ndio maana anatuambia msijisumbue kwa neno lolote. Paulo katika somo la pili anasema msijisumbue kwa neno lolote. Nikiwaangalia hivi, tumebakisha Sunday ngapi tuingie Krismasi? Nikiwaangalia hivi katika nyuso zenu, naona watu wa kusumbuka, wana mahangaiko. Kama na wadanganya, wewe angalia mwenye amekaa karibu na wewe. Paulo anasema msijisumbue kwa lolote, kwa sababu furaha yenu katika Bwana siku zote inatosha. Furaha yenu katika Bwana inafanya nini? Inatosha. Unapata watu wanahangaika, nitavaa kiatu aina gani? Na ukimwangalia amevaa kiatu kizuri na bado anatamani kingine. Yesu kupitia kwa maneno ya Paulo anatuambia msijisumbue kwa lolote. Lakini anatuambia ikiwa kweli tuna mahangaiko, hayo mahangaiko yetu tuyaweke katika sala. Tuwe watu wa kuomba na tuwe watu wa shukrani. Huyo ni Paulo anasema katika somo la pili kwamba lazima tuwe watu wa shukrani. Kuna watu hawajui kushukuru. Imagine wewe tangia Januari tunaingia Disemba, tunakaribia Krismasi tarehe 25, unapumua vizuri, hata hujainunua oxygen. Mungu ni mwema. Wewe hujai gharamia chochote kinahusu kupumua yako na unaendelea vizuri, lakini bado huna shukurani. Wewe umeolewa katika nyumba yako, unakaa na mzee wako kuanzia Januari mpaka Disemba, mzee anakuwepo. Hajai toroka useme kweli, mzee wangu alifanya nini? Aliingia msituni. Mwaka najua Wakristo walishukuru sana ni mwaka wa 2020 kwamba wazee wamefungiwa ndani, baa zimefungwa. Mwaka wa 2020 watu walishukuru. Na serikali ilipofungua na kusema sasa watu watoke, wamama najua walilalamika. Wakasema tena wazee wameanza kufanya nini? Na nyinyi mmekaa hapo, wazee wanaenda. Kwa hivyo Paulo anaendelea kutuhimiza Wakristu kwamba sisi sote tunapokaribia mwisho wa mwaka huu na sherehe kubwa ya kuzaliwa kwake Kristu, lazima tuwe watu wa kutoa shukrani. Ili tutakapotoa shukrani hiyo katika sala, Mungu ataendelea kutuongezea furaha siku kwa siku, siku kwa siku. Tusiangalie yale machungu ambayo tumepitia, bali tuangalie yale ya furaha ambayo tumekutana nayo mwaka huu wote. Ni mengi Mungu ametutendea. Mkienda muangalie hata kuanzia Januari Mungu alikutendea nini, utaona. Mwezi wa pili Mungu alikutendea nini, mpaka mwezi huu wa 10 na ngapi? 12. Mungu ametutendea mengi mema. Na hayo kupitia kwa maneno ya Mtume Paulo, Mungu anatuambia tuwe watu wa shukrani, watu ambao wanatoa sala zetu, mahitaji yetu kwa furaha, kwa kutoa shukrani kwake yeye aliyetuumba na kuweka haja zetu zijulikane mbele za Mungu. Kama ni nguo kupatia wale ambao hawana, na kuongezeka pia katika ukarimu kwa kusaidia wengine katika vyakula, basi tunakuwa na furaha zaidi. Tusiwe kama mzee mwingine, eh? Sitasema sehemu penye huyo mzee anatoka kwa sababu nikimaliza misa labda baada ya hiyo mlango wengi watanifuata aseme father, hiyo sio kwetu. Mzee mwingine alikuwa kwake ilikuwa ni lunch time, alikuwa anaandaa mambo ya mulo, eh? Mama mke wake alikuwa anaandaa mulo wa mchana na alikuwa anaandalia watoto wake. Na ilikuwa siku ya sherehe, siku ya Krismasi. Na hiyo siku huyo mzee akaamua akasema, sasa leo ni siku na mimi sufuria yangu itaona nini? Itaona nyama. Mungu ni mwema. Kwa sababu mwaka mzima sufuria yake ilikuwa imeona nini? Mboga tu, mpaka ilikuwa imetani inaonekana, eh? Inaonekana green green ndani. Sasa huyo mzee hiyo siku ndio sufuria ilitani ikawa brown kidogo. Sasa huyo mzee akaenda alikapika nyama kilo 3, na ilikuwa ni familia ndogo. Na ile nyama alipopika vizuri akasema sasa leo ni siku yangu ya kufurahia. Lakini la kushangaza ni kwamba hiyo siku ya sherehe, na wakati mama anaandaa vyakula, basi mzee akamwambia mimi wacha nitunze compound. Akatoka na slash. Umeiona mzee anafyeka siku ya Krismasi? Huyo mzee akatoka siku ya Krismasi na slasher nje. Akawa anatembea tu anapiga piga tu kidogo mahali kapranji kametokea kidogo hivi kutoka kwa ua, kwa fence, yeye anakapiga tu hivi akipiga mluzi. Sasa wacha mama mwingine jirani aje. Kumbe alimwambia mke mama watoto, mimi nikipiga mluzi ujue adui anafanya nini? Adui anakuja. Sasa yule baba tunaambiwa alipoona jirani anakuja, alikuwa jirani lakini mama ambaye ni muhitaji, alikuwa anapenda kuomba kwa sababu hakuwa na namna nyingine maishani. Yule mzee alipiga mluzi. Na alipopiga yule mama akasikia. La kushangaza, yule mama alitoa ile nyama ikiwa inachemka kutoka wapi? Jikoni. Akaificha kwa kona nyingine huko jikoni. Kumbe kulikuwa hapo na ngwashe hapo kando. Mama kwa lazima akaweka kwa sufuria ndio anachemsha. Mungu ni mwema. Lakini unaweza kuficha harufu ya nyama. Sasa yule jirani alipoingia alimwambia, mama, leo nasikia jikoni yako inanukia vizuri. Yule akamwambia hapana, tunachemsha nini? Kwa hivyo yule mama jirani yeye aliwaambia basi kama ni ngwashe nitasubiri tu munipe ngapi? Moja tu. Sasa yule mama anapiga hesabu, njaa imefika, imempiga njaa nyingi, muda wa kula umefika, ni saa 7, saa 8, kanyama kamepikwa kwa kona hata kanapoa. Mungu ni mwema. Yule mzee bado yeye anapigwa na jua, anaendelea kupiga fensi yake, anafikiri huyu jirani atatoka sanga. Yule mama alikaa, yule jirani alikaa mpaka jioni. Sasa ulize jirani yako, unafikiri hiyo nyama ilitolewa? Wakristu, tunapoendelea kutafakari zaidi injili hii ya leo, tunaambiwa kwamba furaha yetu inapatikana kwa kuongezeka katika ukarimu, kutoa vile vichache tuko navyo na kusaidia ndugu zetu na majirani wetu. Kwa hivyo tunapoendelea kuona swali hili tufanye nini basi, tunaona huyu Yohane Mbatizaji anaongea na kila mmoja wetu. Tutafanyaje tuweze kupata furaha? Tutafanya nini tuweze kufanya na kutimiza yale ambayo Mungu kweli anataka tuweze kutimiza kipindi hiki cha Maajilio. Tufanye nini? Maanake tuongezeke katika nini? Ukarimu. Tuwe watu ambao mioyo yetu imefunguka kwa kusaidia majirani. Mioyo yetu imefunguka kwa kuona mahitaji ya watu wengine na kuwasaidia. Na tukifanya hivyo tunasema Gaudete in Domino sempre. Gaudete in Domino sempre. Furahini katika Bwana siku zote. Tutakuwa watu wa furaha. Nashangaa sana misa inapoanza tunaimba wimbo vizuri. Mlianza ule wimbo ulikuwa unasema aje? Hebu kidogo tu ka laini moja piga isikie.
Furahini katika Bwana, furahini, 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 furahini katika Bwana. Tena nasema furahini kweli, Bwana yu karibu. Tena nasema furahini kweli, Bwana yu karibu. Nasema furahini, furahini katika Bwana, upole wenu ujulikane kwa watu wote. Furahini, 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 furahini katika Bwana. Furahini, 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 furahini katika Bwana. Tena nasema furahini kweli, Bwana yu karibu. Tena nasema furahini kweli, Bwana yu karibu.
Huu wimbo ni mtamu sana. Ni mtamu, si ni kweli? Ni mtamu, ungekuwa ni kitu cha kumeza tungemeza kabisa mpaka unaramba penye imetoka, si ni kweli? Maanake sisi tunapo sasa karibia kuzaliwa kwake Kristu, kanisa, mama kanisa inatuonjesha ile furaha inayopatikana katika Bwana Kristu mzaliwa kati yetu. Na tunapoonjeshwa furaha hii, basi tusiwe ine hari, tusisherekee kwa haraka haraka, bali tujitayarishe vema kwa ajili ya sherehe hiyo. Kuzaliwa kwake Kristu ni furaha kubwa, na hiyo furaha inapokuja kwetu, basi tunaanza kuanzia Jumapili hii na kuendelea, inakuwa ni Jumapili ya furaha na kujiandaa sasa kwa ajili ya mema hayo mengi tutapokea kutoka mbinguni. Kwa hivyo sisi sote tuwe watu wa furaha, tunapotembea watu wa furaha, tunapokuja kanisani watu wa furaha, tunapoimba watu wa furaha. Na tukifanya hivyo, basi Mungu anaikamilisha hiyo furaha ndani yetu na tunaishi kulingana na mapenzi yake. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na pekee wa Mungu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu.
Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristu. E Mungu Baba Mwenyezi wa huruma, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai ambayo umetupa. Tunakushukuru kwa afya nzuri ambayo umetujalia sisi wana wako. Tunakuomba endelee kuwa nasi, na hasa katika Jumapili hii ya leo tunaposherekea Jumapili ya furaha, utupatie furaha maishani mwetu na utuondolee machungu ndani yetu na katika maisha yetu. E Bwana, tunakuomba.
E Bwana, tunakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya kanisa. Baba wa milele, elekeza macho yako yenye huruma juu ya kanisa takatifu Katoliki ulimwenguni kote na jeshi lako teule la wafanyikazi shambani mwako. Kwa wema wako watazame kwa huruma Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu, mapadre na wale wote umewateua kufanya kazi shambani mwako. Wajalie wingi wa baraka zako na kwa njia ya upendo. E Bwana, twakuomba utusikie.
E Bwana, twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya nchi. Baba wa milele, elekeza macho yako yenye huruma kati ya nchi yetu ya Kenya na ulimwengu mzima. Kwa wema wako watazame kwa huruma viongozi wote wa nchi yetu ya Kenya, uwape hekima la kuongoza hili taifa kwa njia ya upendo na amani. E Bwana, twakuomba utusikie.
E Bwana, twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya familia. Baba wa milele, elekeza macho yako yenye huruma kwa familia zetu na familia ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Wajalie wingi wa baraka zako na ulinzi wako daima. Waimarike katika pendo lako na wala wasije wakapoteza hazina bora la neno takatifu. E Bwana, twakuomba utusikie.
E Bwana, twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya wagonjwa. Baba wa milele, elekeza macho yako yenye huruma kwa wagonjwa wote wanaougua popote ulimwenguni, wale walio mahospitalini na wale walio manyumbani. Uwashushie uponyaji, uwape nguvu mwilini, wapate afya bora. E Bwana, twakuomba utusikie.
E Bwana, twakuomba utusikie.
Sala kwa ajili ya marehemu. Baba wa milele, tunaleta marehemu zetu mbele zako, ndugu, jamaa na wanajumuiya na marafiki zetu. Wasamehe dhambi zao, wakaribishe kwenye makao ya furaha. E Bwana, twakuomba utusikie.
E Bwana, twakuomba utusikie.
Tumuombe Mama Maria ambaye ni mwombezi wetu, ili familia zetu ziwe familia za furaha na Wakristo wote katika kanisa nzima waweze kuwa Wakristo wa furaha siku zote za maisha yao. Tukisema Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize kwa wema sala zetu, tujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Katika masinagogi na njiani, bali wewe utoapo sadaka yako usipige, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba sadaka ya ibada yetu itolewe kwako daima, nayo itimize agizo la kuadhimisha fumbo takatifu na kutenda kwa mafanikio wokovu wako ndani yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunadhubutu kuyatarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipotolewa kwa kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe wote nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, likamilishe katika upendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Filipo Anyolo na wakilero wote. Wakumbuke watumishi wako wanakwaya wa Mtakatifu Cecilia uliyewaita kwako kutoka dunia hii. Wajalie ili wao waliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele.
Amina, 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 amina. Amina, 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 amina. Amina, amina. Amina, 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 amina. Amina, amina. Amina, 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 amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristu. E Bwana Yesu Kristu, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana,
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristu vitulinde tupate uzima wa milele.
Yesu Kristu, wewe ndiwe uzima, ulituahidi, atakaye kula mwili wako Na kuinywa damu yako, utaishi ndani yake. Katika ubatizo na kuungama dhambi zangu, ninaungama nawe katika maisha yako, na kuomba Bwana unitakase kwa kujifanya chakula changu. Chukua roho yangu na uniepushe na raha za ulimwengu huu. Ee Yesu Bwana wangu, nakupenda zaidi ya chochote. Amina. Mwenye njaa aje kula, mwenye kiu na aje kunywa. Ya Bwana iko tayari, chakula cha mashujaa waliojiandaa vyema ya kwenda mbinguni juu.
Jitakase ndipo ujongee kwenye meza hii ya wateule. Mwenye njaa aje kula, mwenye kiu na aje kunywa. Ya Bwana iko tayari, chakula cha mashujaa waliojiandaa vyema ya kwenda mbinguni juu.
Maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madoda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui muovu unikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Mungu asante, wangu asante, Mungu asante, wangu asante, nashukuru. Asante Mungu wangu, asante, asante, Mungu, Mungu asante, nashukuru. Asante Mungu wangu, asante, asante, Mungu, Mungu asante. Nipe vipi e Mungu wangu, kama shukrani kwa mema yako, nikupe nini kama shukrani kwa hema yako?
Wangu na Mungu wangu umewalinda. Mungu asante, wangu asante, Mungu asante, wangu asante, nashukuru. Asante Mungu wangu, asante, asante, Mungu, Mungu asante, nashukuru. Asante Mungu wangu, asante, asante, Mungu, Mungu asante.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujalie huruma yako, ili misaada hii ya kimungu ituondolee dhambi zetu na kutuweka tayari kwa sikukuu zijazo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunawashukuru sana Wakristu na wanakwaya kutoka parokia ya Sacred Heart Dagoretti, kigango cha Ngando. Ya, tunashukuru sana mmejitahidi kufika hapa na tuna furaha sana. Kwangu mimi kwa binafsi yangu, on behalf of me, ni kitambo sana tulionana, sawa? Lakini tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na nguvu ambayo ametupa tuendelee kuwepo tukiwa na furaha ulimwenguni. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Capuchin TV, your Catholic broadcasting ministry.
Na pia niwashukuru tena kwa support unapatia Capuchin TV. Ile support tunapatia Capuchin TV ni muhimu sana, kwa sababu kazi wanafanya ya kuhubiri injili kote, mimi siwezi, hata wewe, kwa sababu huna ujuzi, lakini hao kwa kuwasaidia tunafanya hiyo kazi.
Tuendelee kufanya kazi. Paybill number 510678, account name Caps TV.
You are watching Capuchin TV. For any complaints, comments, or compliments on our programming, you can either write to us on info@capuchintv.co.ke or you can call us directly on 0717 424 866. Your complaint shall be addressed within 7 days. Remember to keep a copy of your communication with us. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity.
Watu wa Kenya, Christmas has come early on Star Times. From Monday to Sunday, catch the best telenovelas, Love Thy Woman and Brothers on Novela E+, Romance in Insolent Heart on Star Life, Wedding Drama in Very D Wedding on Z1 Channel, Love is Sweet on Sino Drama, and reality shows Kupatana on Rainbow TV and Delhi Darlings on Z1. Pay 2 months today and get 2 months of higher bouquet to enjoy the best programs for the ladies this Christmas. Star Times, your best choice for family entertainment this festive season.
Mungu ni mwema kila wakati. Mpendwa muumini, baada ya kuinjilisha pamoja na waumini wa parokia Mwenye Heri Joseph Allamano, eneo la Wang'uru, jimbo la Murang'a, Jumapili iliyopita, Jumapili hii ya tatu ya Maajilio tunarejea kwenye jimbo kuu la Nairobi. Wenyeji wetu watakuwa ni mapadri na waumini wa parokia Mtakatifu Teresa wa Avila, eneo la Eastleigh. Capuchin TV tutapeperusha ibada takatifu za misa kama ifuatavyo: misa ya saa 2:30, misa ya saa 4 na misa ya saa 5:30. Baada ya misa kwenye kanisa lilo hilo, itakuwa tamasha ya nyimbo za Noeli kutoka kwa kwaya mbalimbali za parokia hiyo kuanzia saa 8 mchana. Usikose uondo wa tamasha hii ya nyimbo za kwaya papa hapa Capuchin TV. Capuchin TV ni kituo namba 1 kwa nyimbo za kwaya hapa nchini.
Nitakwenda kwa shangwe na vigelegele, niingie nyumbani kwa Bwana Mungu wangu. Nitacheza, nitaruka, nitaimba wimbo ule mtamu. Baba njooni, mama njooni, tufurahi mbele za Mungu wetu.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.
The best technical training institute. We are holistic. We offer quality technical, vocational, and entrepreneurial.